Wizara inazungumzia mambo ya wanawake na kuwatetea. Leo hii tunazungumzia benki ya wanawake. Binafsi nimefanya kazi na benki ya wanawake. Mwaka jana Mheshimiwa Ummy ulimwambia meneja atoe maelezo jinsi gani anafanya kazi. Sasa sikujua kama ni siasa au alikupa maelezo na wananchi haujatupa mrejesho ulifikia wapi. Benki hii inachaji kama benki za kawaida, inatoa riba kubwa kama benki za kawaida. Jina lake tofauti na matumizi ya wanawake. Kule kwetu Mbeya, benki hii ina matawi, sio matawi, ina mawakala. Lakini mikoa kama Mbeya, Mwanza, mikoa mikubwa lazima ingekuwa na matawi makubwa na kuweza kusaidia wanawake. Wenzangu wengi wamezungumza vijijini ambako kuna asilimia kubwa ya wanawake, benki hii haijafika. Tutaendelea kufanya siasa au tutaendelea kusaidia wanawake? Watoto wa kike ambao tumewashawishi wasome science, wanapokuwa vyuoni hawana pesa za kulipia mikopo ijapokuwa wanafanya vizuri darasani. Na tunajua kabisa tuna uhitaji mkubwa sana wa madaktari katika taifa letu. Ukienda chuo cha Kairuki, kuna wasichana wameacha shule mwaka wa pili kwa kushindwa kulipa ada za masomo yao. Tumewezaje kusaidia wanawake hawa na wizara hii kama ni wizara husika ikawasaidia wasichana wale? Lakini pia najaribu kukumbusha wizara ikahamasisha uanzishwaji wa nyumba salama, safe home. Hizi nyumba salama zitasaidia wasichana wadogo, wanawake ambao wamefanyiwa ukatili wa kijinsia, wakati wakishughulikiwa masuala yao wapate sehemu sahihi ya kusubiri wakati mambo yao yakishughulikiwa. Ninafikiri wizara hii ni wakati mwafaka sasa wa kuhamasisha. Kuna wadau binafsi wamejitokeza na wameanza. Nachukua nafasi hii kumpongeza huyu dada Janet Mawinza wa Mwananyamala. Yeye amejaribu kuwa na safe home kwa ajili ya wale wamama wanaopigwa au wale wasichana ambao wanafanyiwa ukatili na baadaye wakaenda wakawahifadhi. Wizara lazima mtambue watu kama hawa, lakini wajibu wenu wa kuanzisha vituo kama hivi.